Taarifa ya kusikitisha. Kwingineko ni kwamba gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amelalamikia ziara ya naibu rais Kithure Kindiki ya juzi eneo la Nyeri bila kumfahamisha. Na kama anavyotuarifu Ruga Ival, gavana huyo anahisi kuwa afisi ya gavana wa kaunti ya Nyeri imekosewa heshima.
Hatimaye Gavana Kahiga amevunja kimya chake baada ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuzuru kaunti yake bila kumfahamisha,
Wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice, tunaambiwa the deputy president of Kenya, yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja, na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi.
huku akionekana mwenye wingi wa maneno kuhusiana na tukio hilo. Kahiga amesema bila shaka Kindiki amemkosea heshima.
Sasa sisi tumekaa pale tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa imagine governor anazunguka huku ati nemuonete. Sasa kwa nini akikuja hapa kaheshima tu kidogo ya kusema tafadhali kuna governor huko tunakuja.
Hata hivyo, Kahiga anataka serikali kuendelea kuzuru eneo hilo, kwani wakazi wa Mlimani wana haja tu na kitu kimoja, pesa.
Support kwa sababu tunataka kazi ama namna gani? Si ni namna hiyo? Na tungetaka waje mara mingi kwa sababu siku hiyo nilisikia walikuja nyumba mingi kulikuliwa nyama.
Cheche hizi za maneno zinamtoka Gavana Kahiga baada ya kulalamika kuwa naibu rais amekuwa akiogopa kuzuru kaunti ya Nyeri.
Karibu, Your Excellency.
Kahiga alikuwa akizungumza wakati uzinduzi wa kusajili umma kwenye bima ya afya ya SHA katika mji wa Nyeri, huku akiwataka wananchi kutofautisha swala la afya na mirengo ya kisiasa, kwani kwa sasa SHA ndio suluhu ya gharama ya juu ya tiba. Ruga Ival, TV47.